Naomba tuanze mstari wa 20.
Maandiko yanasema,
Maandiko yanasema
Daudi akaondoka asubuhi na mapema,
Daudi akaondoka asubuhi na mapema,
akawaacha kondoo pamoja na mchungaji.
Akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akatafuta mtu wa kumshikia kondoo wake, maana alisikia kuna kitu kinaimba ndani ya moyo wake kwamba mahala fulani kuna jamaa ameshazoea kulitukana jeshi la Israeli. Yaani pamoja na kwamba anakuwaga hayupo, lakini moyo wake ukanusa harufu ya matusi ya Goliathi. Mimi hapa nilipo, moyo wangu unanusa harufu ya matusi ya jamaa mmoja aliyekutukana miaka na miaka na kukufedhehesha miaka na miaka. Daudi akawaacha kondoo asubuhi na mapema, akaamua kwenda, hajapiga mswaki wala hajala chakula. Ngoja nikwambie, na ndio maana kanisa ili litembee, fufueni maombi ya alfajiri. Alfajiri na mapema, ukisoma kwenye Biblia, watu wengi walionyanyuka alfajiri na mapema walikutana na Mungu na Mungu alijitukuza kwa viwango vya juu sana katika maisha yao. Hata mamajusi, hata wale Magdalena walioenda kwenye kaburi la Yesu walinyanyuka asubuhi na mapema, wakaenda, wanafika kaburini, wanakuta kaburi liko wazi na malaika wa Bwana ameliviringisha lile jiwe. Halafu wakakutana na taarifa njema ya kwamba mnayemtafuta ameshafufuka na ameshawatangulia Galilaya. Haleluya, Bwana asifiwe. Alfajiri na mapema Daudi akaamua kuondoka kwenda wapi?
Kwenda kwa baba yake Yese
Kwenda kwa baba yake Yese Alivyomwamuru.
alivyomwamuru. Akafika penye magari wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana na Waisraeli.
Akafika penye magari Yeah.
Nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga jeshi ili
Sikiliza, hapa kuna kitu kimoja walokole wengi huwa hawakielewi. Uchungaji wa zamani haukuwa kama tunavyochunga huku Tanzania, kwamba unatoa mifugo halafu jioni unairudisha wapi jamani? Walikuwa ukitoa mifugo, chakula unaletewa kule kule, mahitaji yote unaletewa kule kule. Sikiliza, Daudi ukikokotoa kibaibo unakuta alikuwa kijana wa miaka 12, kijana mdogo sana, alikuwa kijana mdogo sana, bado mdogo mno. Lakini kwa nini Yese ampeleke polini kuchunga kondoo? Kuna swali pale. Ukisoma Zaburi ya 50 au 51, zile Zaburi mbili, utakuta Daudi anafafanua, anasema ya kwamba alitungiwa mimba hatiani. Maana yake ni kwamba wakati wa mama yake na Daudi kubeba mimba walikuwa na mgogoro na mzee Yese. Kwa hiyo mzee Yese akawa na maswali ya kwamba huenda Daudi sio mtoto wake. Maana yake mama Daudi wakati anarudi tena kwa mume wake akarudi akiwa mjamzito tayari. Yese akabanwa na sheria za Kiyahudi kwamba haruhusiwi kumwaga damu, ilipaswa apigwe mawe mpaka kufa. Kwa hiyo akaamua yule mtoto ampeleke porini ili akauawe na dubu pamoja na simba. Angalia, kilichokusudiwa na Mungu huwa hakifi kwa mipango ya wapumbavu. Piga makofi na vigelegele. Haleluya, Bwana asifiwe. Cha kushangaza, angalia, dubu kweli wakaenda na nao ndio ulikuwa mpango wa mzee Yese. Walipomfikia Daudi wale dubu, badala ya dubu kumuua Daudi, Daudi akawaua dubu, pamoja na kwamba ni kijana mdogo. Walipoenda simba, hivyo hivyo Daudi akawaua. Kwa hiyo huyu kijana alisuswa akakataliwa, lakini Bwana alikuwa pamoja naye.
Kutesa kuwa kiti cha kuwatawala katika maisha yao. Bwana asifiwe. Hebu endelea kusoma.
Anasema, nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga.
Ehe. Wakajipanga.
Daudi jeshi hili likaikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake.
Akafika akawasalimu ndugu zake.
Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliath, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia.
Alitokea yule Mfilisti. Akitoka katika jeshi la Wafilisti. Yale akayasikia,
Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana.
wakaogopa sana.
Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbali ya baba yake kuwa huru katika Israeli.
Inatangazwa dawa,
Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanywaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyo asiyetahiriwa ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua.
Sawa kabisa. Nenda mstari wa 30. Walikuwa wanafundishwa kuua kwa njia ya kumtokea simba kwa nyuma, wanachoma mkuki. Ndio ilikuwa desturi au mafundisho ya jeshi la Israeli, namna ya kupambana na dubu au simba. Ila Daudi yeye akasema hivi, mimi hukabiliana naye uso kwa uso. Ndio maana nimetangaza ya kwamba pointi ya mwisho ni kwamba uwe na ujasiri, kuwa na msimamo katika habari ya mambo ya kiroho, kwamba yeyote atakayesimama kuzuia mambo yako, kupinga mambo yako, usimwogope wala kumpisha njia, yeye ndo akupishe wewe katika jina la Yesu Kristo, hata kama awe nani. Kwa hiyo Daudi yeye anaeleza lile neno lilikuwa zito sana kwa Sauli, kwamba kaka kamura kenyewe huwa kanakabiliana na simba uso kwa uso. Wanajeshi wake wao huwa wanaua simba kwa kumfuata kwa nyuma. Na hizi Sauli kama alikuwa na miwani, ilibidi aitoe miwani amwangalie huyu bwana mdogo, ya kwamba wewe unakabiliana na ndugu uso kwa uso. Kwa hiyo sifa zikaanza kujaa ya kwamba kumbe inawezekana huyu bwana mdogo anaweza akatuangushia hili dude la ajabu lililoshindikana, lililo na uhodari wa kutukana taifa letu kila siku. Kwa hiyo haya maneno yalikuwa mazito sana, huenda jeshi zima lilikaa kimya kusikiliza. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, kumbuka jambo moja tu ambalo ulishinda 2024.